Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu. Rais Kenyatta amejitokeza wazi na kudai kuwa ifikapo mwaka wa 2022 hatamuunga mkono mtu yeyote anayenuia kupigania kiti cha urais. Rais ameyasema haya alipozuru kaunti ya Nyandarua hapo leo kuzindua miradi mbalimbali ya kimaendeleo kama vile ufunguzi wa barabara, hifadhi ya mbegu za viazi na kutoa hitimiliki kwa wakazi hao. Tukinukuu semi za rais alizotamka kwa lugha ya Kikuyu ni kuwa alidai watu wanataka maendeleo ila sio siasa kwa sasa, na akawakashifu viongozi wenye unafiki na kudai kuwa iwapo hawana njaa, wananchi wa kawaida wana njaa na wanafaa kuhudumiwa. Aliendelea kudai kuwa wananchi wa Kenya sio wajinga na ifikapo wakati wa siasa watajua ni yupi kiongozi bora watakayemchagua. Kuhusiana na masuala ya kuwatuma viongozi wengine kufungua miradi mbalimbali ya kimaendeleo, rais alisema kuwa ataanza kuzuru mwenyewe, maanake akiwatuma hujidai kuwa ndio waanzilishi na kumkosea heshima kwa kiwango kikubwa. Rais alionekana kuwakemea viongozi wa mrengo wa Tangatanga kwa kile alichodai ni siasa nyingi ambazo hazisaidii Wakenya. Kuhusiana na suala la BBI, rais alidai kuwa ripoti hiyo haifai kupingwa maanake itawasaidia Wakenya kwa kiwango kikubwa. Siku hizi rais ameonekana kuwakemea hadharani wakosoaji wake wa kisiasa, hasa hivi majuzi akionekana kumlenga mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri ambaye baadaye alisema kuwa halikuwa jambo la busara rais kumkemea mbele ya boma lake. Na kuhusiana na kuapishwa kwa Nyoro kuwa gavana mpya wa kaunti ya Kiambu, rais alimpongeza na kudai kuwa serikali yake imejizatiti kupigana na donda sugu la ufisadi. Ni mwisho, na kabla uondoke, mpenzi msikilizaji wa Ban TV, tuelezee maoni yako ni yepi kuhusiana na semi za rais hapo leo, na pia fikra zako ni zipi kuhusiana na kuapishwa kwa Nyoro kuwa gavana wa tatu wa kaunti ya Kiambu. Comment hapo chini na usisahau kusubscribe na hutalipishwa chochote, na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu, Ban TV, matukio kwa wote.